Ndugu yangu Najat pamoja na Sheikh Salim na jumuiya nzima ya VIMDAT, lakini vile vile uongozi wa BAKWATA kwa namna ambavyo wameweza kuratibu swala hili na hatimaye misaada na mahitaji ya takriban shilingi milioni 53.6 zimeweza kupatikana. Kwenye hili nitoe rai kwa watu wenye ulemavu, kwa wanataaluma kuweza kutumia taaluma zao vizuri, kwa sababu bado ulemavu si kikwazo, unaweza ukafanya mambo mengi ya maendeleo kwa taifa letu. Hongera sana, hongera kwa Sheikh Salim na hongera kwa wanajumuiya wote wa VIMDAT, lakini zaidi kwa wote wenye ulemavu ambao wamekuwa wakihangaika kwa mustakabali wa taifa letu. Niwashukuru sana wadau wote waliojitokeza. Kutoa ni moyo, ndugu zangu. Yako mengi tulionayo. Unaweza ukawa na majumba mengi, unaweza ukawa na magari mengi, unaweza ukawa na kila aina ya rasilimali au utajiri, lakini endapo hutatumia sehemu ya yale ambayo Mwenyezi Mungu amekubariki kwa namna hii, hata kama ni ndogo kiasi gani, utakuwa bado hujatimiza wajibu wako. Kwa nafasi hii nashukuru wote ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakisaidia watu wenye mahitaji, wakisaidia watu wenye mahitaji maalum, wakisaidia wenzetu wenye ulemavu, tukitambua kwamba wenzetu hawa wana changamoto nyingi zaidi kuliko wale ambao hawana ulemavu. Hata wasio na ulemavu wanazo changamoto, lakini kwa wenzetu wenye ulemavu kidogo changamoto zao ni tofauti na zinakuwa kidogo ni nyingi zaidi. Kwa tunao wajibu wa kuendelea kushirikiana nao, wa kuendelea kuwatia moyo, lakini zaidi wa kuona namna gani tunaweza kuchangia na kushiriki kwa ajili ya kuweza kuwasaidia. Kama serikali hatujabaki nyuma. Mnafahamu kupitia ofisi ya Waziri Mkuu tunacho kitengo mahususi kabisa ambacho huko nyuma kilikuwa hakipo kwa ajili ya kuratibu shughuli mbalimbali za maendeleo ya watu wenye ulemavu. Lakini Mheshimiwa Rais wetu kwa namna ambavyo ameweka mkazo na msisitizo na msukumo kwa ajili ya watu wenye ulemavu, aliona umuhimu wa kuhakikisha kwamba kunakuwa na wizara au jukumu maalum chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa ajili ya kushughulikia maendeleo ya watu wenye ulemavu. Tunaye waziri Mheshimiwa Jenista, waziri wa nchi, lakini vile vile tunaye naibu waziri Mheshimiwa Ikupa ambaye naye anao ulemavu lakini amekuwa akifanya kazi zake kwa weledi na ufanisi mkubwa. Lakini Mheshimiwa Rais angeweza kuweka jukumu hili la watu wenye ulemavu chini ya wizara yoyote, na angeweza kuanzisha pia wizara mahususi ya watu wenye ulemavu, lakini ili kuweza kutoa msukumo mkubwa zaidi, akaona aiweke chini ya ofisi ya Waziri Mkuu ili iweze kusimamiwa vizuri zaidi na kuongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe na mawaziri wa nchi wanaomsaidia. Kwa itoshe tu kusema kwamba Mheshimiwa Rais na serikali anayoiongoza ameweka mkazo mkubwa na huduma nyingi kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Kwenye hili tumshukuru na tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, na naamini kwa miaka 5 ijayo yajayo yanafurahisha zaidi. Mheshimiwa Rais wetu oye! Ndugu zetu wenye ulemavu oye! Kwa tuendelee kushirikiana na sisi kama serikali chini ya ofisi ya Waziri Mkuu tutaendelea kuratibu vyema masuala yote yanayohusu watu wenye ulemavu na kuhakikisha kwamba changamoto mbalimbali zinaweza kutatuliwa, lakini zinaweza pia kuratibiwa kikamilifu. Yako mambo mengi ambayo serikali imeyafanya, sitayataja yote kuhusiana na watu wenye ulemavu. Mnafahamu kupitia mikopo ya kusaidia wananchi mbalimbali katika halmashauri zetu za wilaya. Huko nyuma ilikuwa 10% ya mapato ya halmashauri zetu yanaenda kwa wananchi kwa ajili ya kuwasaidia mikopo, lakini ikaonekana ilikuwa 5% wanawake, 5% ilikuwa inaenda kwa vijana. Ikatolewa hoja na wabunge wakaridhia, na serikali pia ikaona ni ina haja ya kulitekeleza. Ikaonekana 2% ya mikopo hiyo ya halmashauri sasa iende kwa watu wenye ulemavu. Ndugu zangu, wako wengi ambao wameanza kutumia fursa hii, wameanza kujitokeza na kuzifikia halmashauri zetu na wamenufaika na mikopo hii ya 2% kwa watu wenye ulemavu. Kupitia hadhara hii na kwa niaba ya serikali, nitoe rai kwenu Muweze kutumia fursa hii ambayo imejitokeza ili kuweza kupata mitaji itakayowawezesha kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kujikimu na kujipatia kipato. Na kwenye eneo hili nitoe rai kwa BAKWATA pamoja na VIMDAT na vyama vingine, mashirikisho ya watu wenye ulemavu, kuendelea kufuatilia kwa karibu katika halmashauri mbalimbali kuweza kupata takwimu za watu wenye ulemavu walionufaika na kuweza kutoa msukumo ili kuhakikisha kwamba wenzetu hawa wanaweza kunufaika na fursa hii. Lakini vile vile kwa kuwa mwaka huu tuko katika mwaka wa uchaguzi, niendelee kutoa rai kwenu kuendelea kuwa watulivu, kuendelea kuhubiri amani, lakini zaidi ya yote kushiriki na kujitokeza katika uchaguzi wetu mkuu na hasa katika siku ile ya kupiga kura. Tuchague maendeleo, tuchague mwendelezo utakaotuendelezea amani na utulivu pamoja na maendeleo kwa taifa letu. Lakini kipekee ni washukuru sana ndugu zangu Waislamu kwa namna ambavyo pia mmeshirikiana na serikali, mmeweza kushiriki katika kutoa huduma mbalimbali za kijamii, mmeweza kujenga mashule, mmekuwa na mchango mkubwa katika elimu ya awali mpaka elimu ya juu ya vyuo vikuu. Lakini vile vile tumeona katika huduma za afya kupitia zahanati pamoja na hospitali pamoja na masuala mengine mbalimbali mtambuka ya kimaendeleo. Kama serikali tuendelee kuhakikishia wananchi wetu, serikali itaendelea kuunga mkono na kuhakikishia kwamba wananchi wake wanapata haki ya kuabudu bila ya kubugudhiwa wakati wowote. Lakini mwisho kabisa niendelee kutoa rai kwa jumuiya hii ya VIMDAT. Ameeleza vizuri sana mwakilishi kutoka BAKWATA. Jumuiya hizi au vyama hivyo, wahusika wanakuwa ni wengi. Msipokuwa na maelewano, msipokuwa na malengo ya pamoja, msipokuwa na vikao vya mara kwa mara, kuweza kuhabarishana yanayoendelea katika taasisi au jumuiya, kidogo mnaweza mkapishana, na ndio mara nyingi kweli magomvi yamekuwa yakijitokeza. Lakini sina shaka kwa namna nilivyoona uongozi wenu ulivyo imara na mahiri, naamini mtakwenda vema, na mkimtanguliza pia Mwenyezi Mungu, naamini taasisi hii itadumu kwa muda mrefu bila ya kupata migogoro wala mifarakano.
Nalazimika kutoa shukrani hizi kwa niaba ya Mufti kwa heshima kubwa mliotupa. Mkalitaka msingetualika na wala jambo lisingeshindwa kwenda hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti Sheikh Salim, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linawapongeza kwa kitendo chenu hiki cha kujikusanya pamoja chini ya mwamvuli wa taasisi yenu hii ya VIMDAT kwa ajili ya kujiletea maendeleo yenu na ya jamii kwa ujumla. Kama mlivyosema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia yadullahi ma'al jamaa, msaada wa Mwenyezi Mungu, ulinzi wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na watu walioko pamoja. Mmoja wenu huu mnatakiwa kuhudumisha yadullahi ma'al jamaa. Ni jambo kubwa sana kushikamana katika jambo lenu hili ambalo mmelianzisha. Nimesikia kwamba mmeanzisha mwaka jana, imeandikishwa mwaka jana taasisi hii au mwaka juzi? Mwaka jana. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa VIMDAT, sumu ya maendeleo katika taasisi zetu au katika taasisi yoyote ni magomvi na mifarakano. Haya ndio yanasababisha kudumaa na kupata maendeleo. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalinde na sumu hii. Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe wa VIMDAT, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linatambua na kuthamini mchango mkubwa unaotolewa na taasisi zote za Kiislamu katika kujiletea maendeleo yetu sisi Waislamu na jamii kwa ujumla. Baraza linasisitiza kwa Waislamu kujitambua, kubadilika na kuacha mazoea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hayabadilishi maisha ya watu, hayabadilishi mambo walionayo watu mpaka hayabadilishe yaliyo katika nafsi zao.
Ikiwa hatutabadilika, hatutabadilisha yaliyo katika nafsi zetu, basi tujue wazi kwamba sisi tutaendelea kudumaa.
Kuwaunganisha Waislamu nchini, kuwawezesha kupata elimu ya dini, pia elimu ya mazingira, mfano mafunzo ya kompyuta, mafunzo ya ujasiriamali na kadhalika. Pia taasisi katika kutimiza malengo kwenye utoaji elimu tumepanga kuanzisha shule zitakazotoa elimu kwa watoto wote wanaoona na wasioona na bila kubagua dini zao. Mafanikio. Tunamshukuru sana Mungu kwani toka taasisi yetu ilipoanza tumefanikiwa kufanya yafuatayo: kuwaunganisha Waislamu wasioona kwa kuanzishwa kwa darasa la kusoma dini. Tumeweza kuwa na ofisi zetu zilizopo eneo la Sinza Mugabe kwenye jengo la TSB lililopo karibu na hospitali ya Aga Khan. Pamoja na mafanikio hayo, bado taasisi ina mahitaji mengi ambayo kwetu sisi ndizo changamoto. Kwa msaada wenu wa hali na mali zinaweza kutatulika insha Allah. Baadhi ya mahitaji hayo ni nauli kwa wahudhuriaji darasa, ikizingatiwa kuwa wengi hawana kipato cha uhakika. Uwezeshwaji kiuchumi kwa baadhi ya wanachama wetu utakaosaidia kujikwamua kiuchumi na kuondokana na kadhia ya ombaomba. Kujengewa kwa majengo mbalimbali kama vile hosteli, madarasa, ofisi na msikiti ili kutimiza malengo yetu kielimu na kiibada.